Mimi ningependa kwanza kuwakumbusha Watanzania wote wanatusikia sasa hivi katiba yetu, hususan ibara ya 20 na 21 ya katiba yetu. Nataka kuwaeleza Watanzania kwamba katiba yetu ndio msingi wa nchi yetu. Ni makubaliano yetu kama wananchi kwamba nchi yetu tunataka iendeshwe hivi. Sasa ibara ya 20 ya katiba yetu inasema hivi: kila mtu anastahili kuwa huru bila ya kuathiri sheria za nchi, kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika na kushirikiana na watu wengine, kutoa mawazo hadharani, na hasa zaidi kuanzisha au kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au maslahi yake au maslahi mengine. Ibara 20 ibara ndogo ya pili inasema bila ya kujali masharti ya ibara ndogo ya kwanza, haitakuwa halali kwa chombo chochote cha siasa kuandikishwa ambacho kutokana na katiba au sera yake kinakusudia kukuza au kupingania maslahi ya imani au kundi lolote la dini, kundi lolote la kikabila, pahala watu watakeapo, rangi au jinsia, eneo fulani tu katika sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano, kinapigania kuvunjwa kwa Jamhuri ya Muungano, kinakubali au kupigania matumizi ya nguvu au mapambano kama njia za kufikia malengo yake ya kisiasa, kinapigania au kinakusudia kuendesha shughuli zake za kisiasa katika sehemu moja tu ya Jamhuri ya Muungano, haikiruhusu uongozi wake kuchaguliwa kwa vipindi na kwa njia za kidemokrasia. Ibara ya 20 ibara ya 3 ndogo inasema bunge laweza kutunga sheria inayoweka masharti yatakayohakikisha kuwa vyama vya siasa vinazingatia mipaka na vigezo vilivyowekwa na masharti ya ibara ndogo ya pili kuhusu uhuru na haki ya watu kushirikiana na kujumuika. Hii ni muhimu sana. Kwa hivyo kwenye katiba yetu kuna mipaka imewekwa. Hii sheria imevuka ile mipaka kwenye katiba, imeanza kuweka mipaka wanaoitaka wao wenyewe, na hii hatuwezi kukubali. Ibara ya 21 inasema hivi: bila ya kuathiri masharti ya ibara ya 5, ya 30 na 9 na ya 67 ya katiba hii na ya sheria za nchi kuhusiana na masharti ya kuchagua na kuchaguliwa au kuteua na kuteuliwa kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi, kila raia, na hii ni muhimu, wa Jamhuri ya Muungano anayo haki ya kushiriki katika shughuli za utawala wa nchi, ama moja kwa moja au kwa kupitia wawakilishi waliochaguliwa na wananchi kwa hiari yao, kwa kuzingatia utaratibu uliowekwa na sheria au kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo kitu wanachokifanya ni wamechukua haki zetu zote za kushiriki kwenye mambo ya siasa. Wameifanya sasa siasa na kushiriki kwenye siasa kama vile ni jambo la hatari sana, kiasi kuwa kwamba sasa hivi serikali ya CCM imeamua kwamba kuna vitu hawavipendi kiasi kwamba hususan kwenye kushirikiana kwenye siasa, kiasi kwamba wamezifanya hivi vitu kosa za jinai. Kwa hivyo kwa mfano wanalifanya kosa la jinai kama ukiwa unafanya civic education, okay? Ili elimu ya raia. Kwa hivyo kama msajili wa chama wa vyama vya siasa hataki kukupa wewe Ruhusa ya kufanya kuelimisha wananchi, basi unaweza kufungwa. Hili ni jambo la kustaajabisha sana, kwa sababu tangu lini jamani, sasa tumefika hadi tunaifanya elimu kosa la jinai? Ina maana kwamba tunataka wananchi walokuwa mpaka elimu ya wananchi iamuliwe ni elimu gani wananchi wapate, na kama huyo anoamua elimu gani ya kumpa mwananchi hakubaliani, hawafikiani na wewe kwamba hii elimu sio elimu mimi ninohisi inafaa wewe kama chama cha siasa cha kuwapa wananchi, unatiwa ndani. Hili ni jambo la kustajabisha sana, hususan ukitizama ujinga uliokuwepo nchi yetu, na pia kwamba elimu iko duni sana, iko chini sana. Mimi ningeona kwamba watu walokuwa wanataka kutoa elimu na kuelimisha wananchi ni watu wa kuwapiga makofi, na sio wanakutisha kiasi kwamba unataka kuwatia ndani na kuwafunga. Hili ni jambo la kustajabisha sana. Na kuna vitu vingi kwenye huu mswada unaopeleka kutaka kuwafunga wanasiasa wetu. Na kitu nataka kuambia wana CCM, nadhani wanadhani kwamba wao wako protected. Hawako protected kabisa, kwa sababu sheria ni msumeno, unakata pande zote mbili. Sasa itafika siku moja wewe ni mwana CCM, ni mbunge wa CCM, umefanya jambo, na wakumbuke hivi wabunge wa CCM kwamba ikifika miaka 5 wanakwenda kwenye kura za maoni, na kwenye kura za maoni kuna watu kwenye kura za maoni waliokuwa wanapendwa na wengine hawapendwi. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ni rahisi sana, rahisi sana hii sheria kutumiwa kuwatoa watu waliokuwa hawapendwi na kuwabakisha watu waliokuwa wanapendwa bila ya kufata demokrasia. Tuwe very very careful na haya mambo. Na penalty ni kifungo. Tusifanye maskhara. Penalty ni kifungo, sio kwamba unapewa kifaini, unafungwa.